Back to my YouTube channel. This is Henry Karanja. You know, I'm under Inspire and Transpire with Organization. Today I'm back with a very, very interesting video. You know, kama kawaida, sijawahi waangusha. So today I have an amazing guest on set today. You know, it has been a while. I've been not been uploading videos because I was away kidogo for 2 weeks, but today I'm back by the grace of God. And I know today's show is gonna be an inspiration to you. You're gonna learn a lot from today's episode. So I have an amazing guest here with me today. Keep it here, keep it locked, and make sure before you watch this video, you subscribe on our YouTube channel. Don't forget to smash that like button and also to leave your comment down below there. So without much further ado, allow me to let our guest to introduce himself. So as I have told you, I have an amazing guest here with me today on set. And you know what? I've been telling you, I have a guest, I have a guest I want to bring you here on set to inspire us. And I always tell you, my subscribers, that this is a home of every youth. This is where we transpire and inspire lives together. So today we are here to inspire you, to mentor you, and to encourage you. So my guest is already here. I want to introduce him to us, tupe story yake, mahali ametoka and vile anafanya leo, because I want him to inspire you. So without much ado, allow me to let him introduce himself. Hi, how are you?
Hi, I'm good.
Now I want you to tell us who are you, your names and where umezaliwa wapi wewe. Ya, na utupatie life history kidogo yako ya childhood.
Okay.
Yeah.
Kwa majina ni David Njoroge na mi ni mzaliwa wa nimetoka Kiambu County in a ward inaitwa Komothai, a place called Githima, or in another way Wajega.
Githima. I've never gone there, but nasikianga.
Yeah.
So welcome to our channel.
Thank you.
Na asante sana kwa kukubali kukuja ushare story yako na sisi ndio tu encourage mtu ako pale nje. So nataka utuambie Njoroge, wewe umezaliwa pale Komothai.
Yeah.
Ulienda shule wapi na umefika wapi masomo yako?
Okay, mi nimezaliwa mahali pale Komothai, nikasomea hiyo shule ilikuwa inaitwa Githima like for like 4 to 5 years. Tena nikatoka nikaenda shule ingine inaitwa Gewa. After then nimesomea shule ingine inaitwa Githioro. Toka hapo tena nikarudi mahali tu nilikuwa nimetoka Githima.
Githima.
Yeah.
So ukamaliza primary school.
Yeah.
Utaenda secondary?
Yeah, nimeenda secondary, a school called St.
Wapi?
Patrick's Secondary School. Hizi side za place inaitwa Kagwe, Rali County. Yeah.
Wow, that's so good. Now, before tuendelee na stories, nataka utuambie hapo ukiwa mdogo, relationship yako na wazazi wako ama na wenye umezaliwa pamoja ilikuwa aje?
Okay, it's somehow a difficult life, a difficult way nimepitia, but by the grace of God niliweza kuovercome and that's why I'm whom I am today. Okay, as I have told you before, nilianzia shule in Githima. At that time wazazi walikuwa pamoja. So nikasoma nursery school. Saizo hakukuwa shida, I was well cause kila kitu yenye unataka mzazi ako hapo. So nikasoma nursery, pre-unit, class 1. Nikifika class 2, that is in 2007 hapo, wazazi it happened wakaachana. So hapo ndio let me say a difficult journey ya maisha nilianzia. So cause after the separation, mzee kwanza aliondokea akaenda Nairobi.
Ukabaki na mama.
Yeah.
Na umezaliwa wangapi kwenu?
Sisi ni wawili peke yetu.
Aha.
Yeah, me I'm the last born. Kuna ule mwingine mkubwa.
Ni msichana ama kijana?
Ni kijana tu kama mimi.
Oh, aha.
So after wameachana tulienda na madhe kwao. Na hiyo madhe after tumeenda kwao akaniacha na shosho. Sasa na yeye akaenda Nairobi. So in that duration nilikuwa class 2 3 2 3. It happened shosho akakua Hayuko sawa, anasumbuliwa na mwili. So ilikuwa inabidi natoka shule nakuja nafanya kazi za nyumba, as in kuosha nyumba, kuosha vyombo.
Mm.
And it happened hadi hapo ndio nilijulia kupika.
Mhm.
'Cause
Uko na miaka ngapi?
for now I'm 20.
Ah, si sahi. Sasa hiyo time unafanya hiyo kazi, nini umejua kupika, ulikuwa how old?
10 to 9, 10 to 9.
Mhm.
Yeah, so it was a difficult moment because instead ukue catch up na masomo, you are thinking kenye utaenda kufanya ukitoka shule.
Mm. Mm.
So nilipitia, and in a duration of one year nikaona hapa siwezani kukaa, 'cause like every burden yenye every kazi yote tu inatakikana ifanyike, napata ni mimi nafanya. So ilibidi kwanza niondoke nirudi kwa mzae.
Mm. Mhm.
After nimerudi kwa mzae, mzae hakuwa anakaa home, alikuwa ameenda Nairobi.
Mm.
So nilianza kukaa na cousin yangu, that is I was in class 4 to 5 there.
Mm.
So nikakaa nao like a duration of one year and something. So in the process ikakuwa like cousin yangu akapata job akaenda, so hakuwa within nyumbani, so alikuwa anaenda kufanyia job far na hakuwa anarudi. So ilibidi sasa tena tuachwe mimi na watoto wake. So ikakuwa maisha tena imekuwa ngumu, 'cause like kupika ni nyinyi, kila kitu ni nyinyi mnajifanyia.
Mm.
So in the process mi maisha yangu yote I don't like cooking, sipendi, 'cause unaona ukiwa umeanzia kitu ukiwa mdogo inakuwa like
Mm. Ukiwa mkubwa inakuwa ni shida kufanya hiyo kitu.
hata unaichukia. So in the process ikafika mahali one day cousin yangu, we are in the same, anaweza niita uncle, sorry, we are in the same age.
Mm. Mm. So it's your nephew.
Yeah, we are in the same age.
Yeah.
Akaenda ball na ni alikuwa anapika, so me I refused to cook, na kulikuwa na watoto wengine wadogo wadogo.
Mm. Mm. Mm.
So ikaleta shida, as in ile like hujafanya hii duty kwa nini? So ikakuwa like wanani reject hadi wakaanza kunifukuza.
Mhm. Mm.
So at the moment mi nikaona acha tu niondoke nianze kujikarisha. So at that time I was in class 5 there.
Ukaanza kujikalisha huko class 5.
Yeah.
Umerent ama unakaa na nani? Kwa nani?
Okay, unajua zile homesteads za ocha, kuna ile maybe auntie yako ako hapo, mmejenga hapo hivyo.
Mhm.
So mi nilirudi tu kwetu, nikaona instead nishinde nikipitia as in
Oh, hizo mambo zote.
hiyo uchungu uchungu, acha tu nijikarishe.
Mm.
So in the process nikaanza kujikarisha and all this story nikaambia mzae.
Mm.
So akasema it's well, kama unataka hivyo ni sawa.
Mm.
So mi nikaanza kujikarisha. So it was a hard time because nilikuwa napata ni unajiamsha asubuhi, ni unajipikia, ni unajifulia nguo, na ni unaenda, bado unaenda shule.
Unaenda shule. Mhm.
So I was like, I'm a mother in that house, I'm a father in that house, everything I was, yeah.
Doing yourself.
So ikakuwa like maisha ikakuwa ngumu tena, 'cause instead nikuwe na that more concentration ya masomo, unapata unafikiria vitu zingine hufai kuwa unafikiria.
Mm.
Like other children, unaona mtu akitokea shule, maybe umepewa assignment. At first thing mtu alikuwa, as in walikuwa wanafanya assignment.
Mhm.
Mi kwangu maybe ufue uniform, uoshe nyumba, uoshe vyombo, then upike.
Mm. Mm.
Ikifika maybe 9 hadi unapata assignment hujafanya. So it was so challenging, and the worst thing ilikuwa inafika mahali tunakosana na mzae.
Mm. Mhm.
So tukikosana na yeye hakuwa anatuma pesa. So unaona like hauna kitu ya kukula, hauna anything. So mi hata kuiba nimeiba, lakini si kuiba ile for me to survive.
For you to survive. Uh-huh, yeah.
Na mi nilikuwa naiba tu food, nothing more, nothing much.
Mm.
So there is one of my neighbor alikuwa tu anaweka funguo, na ndio maana anasemanga hadi saa hizi mi naaminingi Mungu anasaidianga mtu.
Mhm. Mm.
So hadi saa hii mi sijazoea kukunywa chai, sijazoea sana, as in sikuwa nimezoea chai 'cause always hakuna kitu yenye umezoea kukula asubuhi, maybe inakuwa challenge hadi kupata jioni na lunch.
Mm.
So nilikuwa nafanya hivi, ikifika lunch napotea shule, Nakuja, naiba funguo mahali ziko, naingia kwa nyumba nakula, then nafunga nyumba ya wenyewe.
Unarudi shule.
Yeah, and I did that thing for long.
And you are doing this na uko na wazazi wawili.
Okay, on another side, after nimerudi kwa mzae, madhi yangu akaacha kuwa concerned na mimi 'cause anafikiria I'm in a safer side. So naye unaona ukikosana, as in, nikifanya kitu hivyo tukosane na mzae, nakosa hiyo access ya pesa. So hakuna kitu yenye ningeweza kufanya, kama ni food nakosa. Na ikifika into that challenge, nilikuwa tu na survive maybe na lunch peke yake, 'cause nilikuwa najua nitakuja niibe funguo tena nikule nirudishe. And I thank God 'cause I did that for a long duration. And the funniest thing, hata wenyewe walikuwa wanabadilisha funguo kama hawajui.
Walikuwa najua nani anaiba chakula.
So wameweka funguo, tuseme leo wameweka hapa, kesho wa realize there is something maybe missing, na si kitu ingine, maybe ni food. So wana change, na mi wakichange sitaenda mahali walikuwa wameweka jana, nilikuwa naenda direct mahali wameweka leo.
Kwani ulikuwa unaangalia mahali wanaweka funguo?
I never knew. Let me say ni ile tu Mungu kusaidia msee.
Ukule tu.
Ni kule tu.
Lakini Mungu ashawahi saidia mwizi.
Okay, mi sikuwa mwizi.
Oh,
I was finding a way so that I can survive.
yeah, to feed yourself, I understand.
Yeah, so ikaendelea hivyo, ikaendelea, and it reached a point up to day mi nasemanga hivi.
Yeah.
As in, nilikuwa in that period nilipitia sana, 'cause hadi unajua hii style ya ocha, unaenda kutembea jioni, unaangalia kama unaweza pata at least kitu kule, you see. So sometimes it was a bit challenging because me, I was always silent, singesema kitu yenye napitia. So sometimes nilikuwa naenda, you know that isipokuwa tu kenye umekula lunch, breakfast hakuna kitu yenye umepatana nayo, na supper unajua ni ile tu kubahatisha. So sometimes nilikuwa naenda, unakaa kwa msee ukidhania uta gain kitu, lakini ukiwa umekaa hapo food mnaiva, nasikia umeambiwa, "Ah, pole sana 'cause hatukuwa tumekucount." Imagine you are in a way that hujakula, kuona chakula sometimes inakuwa like, tuseme tu ni Mungu. So it was so painful because it was challenging.
Ni Mungu.
Watu wanakula na wewe deep in your heart unajua hakuna mahali yenye natarajia nitapata food.
Na
So all that things.
Oh, yeah, umeng'ang'ana na ukamaliza class 8.
Okay, sijamaliza bado 'cause I happened to pass some challenges nikifika class 8 hapo hivo. Like in the second term hapo hivo ikiisha, it happened nilikuwa a good athletic person, nilikuwa nakimbia sana.
Kukimbia.
So tulikuwa tumeenda competition, it happened nikaingia kwa shimo na ni mimi nilikuwa nimeongoza. So after mguu moja ikaingia kwa shimo, so that ikakuwa like kwa joint ni kama imetwist, so ikaniletea shida up to a way that sikuwa naweza kuenda.
Imetwist.
So hapo ndio nilianza kudevelop shida za miguu. So ikakuwa like nimepelekwa hospitali na nikatengenezwa, but after kuenda nyumbani ni ile tu bado tu nakaa peke yangu, nikadevelop uchungu.
Huangaliwi na wazazi.
Yeah, okay, nimepelekwa hospitali na that time
Wao ndio wamekupeleka ama sasa ni shule imekupeleka?
nilikuwa nimepelekwa na as in anaitwa head teacher. So after amenipeleka nikatengenezwa, then
So hata hospitali ni yeye atalipa.
nikapandishwa motorbike nikaenda nyumbani. So after nimeenda nyumbani nikaanza kudevelop uchungu uchungu, so sikuwa naweza hadi kulala. It happened nikakuwa like mkono in a way that sikuwa hadi naweza kumove kidole. So niko kwa nyumba peke yangu, hakuna, aki, si watu wengi walikuwa wanajua nimeanguka. So it happened nikakaa like almost an hour I'm suffering to kuitana, you see. Siwezi kutembea, nimeanza kuwa like umekauka like Like kila mwili yote. So unajaribu hadi kupush mkono uone kama unaweza gonga kitu isikike.
Mm.
But nikatry on, nikatry on, nikashindwa. But the good luck, one of my nephew akakuja. Alikuwa ananiletea hadi food, akapata I'm not that okay, aka run up kuitana. So the first person mwenye aliitwa alikuwa my uncle. And in the process venye alikuja, kuna word yenye iliniuma sana. Alikuwa na thought I'm pretending.
Mhm.
So alikuja akaniangalia akasema, "Huyu si ametengenezwa, ako tu sawa," but deep in your heart unafeel uchungu.
Yeah, feeling, yeah.
Yeah. So ikakuwa so challenging.
Mhm.
Instead upelekwe immediately hospitali, ikakuwa like a delay. I have one of my cousin na nampenda sana cause ameplay a good part in my life. So ni alitangwa, hakuhesitate, akakuja akanishika mkono because I was like in a way that hadi kuongea ilikuwa shida.
Mhm. Mhm.
Ndio alifeel mkono hadi move imekauka, anajaribu kupush kidole haifanyi kitu. So wakashikana wakanipeleka hospitali. It was at night, almost around 9. So nikafanyiwa treatment, nikafanyiwa treatment, nikakuwa daktari wameshindwa hospitali yenye nilipelekangwa inaitwa sijui some Karatina Dispensary.
Mm.
So after wamejaribu kunitibu wakashindwa, so wakanipee just painkillers, akasema huyu mpelekeni mbele. And though it was at night, akasema acha tukue patient tumpeleke asubuhi. So at that time ndio mzae walinipelekanga the following morning in Kijabe, nikafanyiwa treatment but hakuna kitu yenye inaonekana. Nikapimwa, nikapigwa picha, but all of a sudden hakuna shida yenye inaonekana.
Mm.
Walikuwa nasema ni blood clotting, lakini ikiangaliwa ionekani, ni ile kufikiria. So it take me time to recover cause ilikuwa chungu, ni kitu inaenda unafeel uchungu seasonal tena inaisha.
Yeah. Mm.
So but ilienda hivyo ikaacha, and it happened nikafanya, nikaenda hivyo hadi nikafanya exam.
Nikapona. So because of time, tunataka tupeleke hii story haraka haraka. Now umemalizaje sasa shule na umepona, umemaliza class yetu na umepona sasa hiyo injury.
Yeah.
Now, will your parents take you to high school?
Okay, on another side it was a bit a challenging time for me, a difficult time, because at that time my father alikuwa ameoa.
Mm. Mm. Bibi mwingine?
Yeah.
Aha.
So na in the course of time tulikuwa tumejuana.
Mm.
So tulikuwa tunajuana tu ile juujuu. So ikafika ni kwenda kutahiri. I thank that lady cause still alitake part.
Mhm.
Me I think ningekuwa tu kipi tu kama, but alinisaidia hadi nikaenda go through, nika go through hiyo, yeah.
Yeah. Mm. Aha. Circumcision.
So in the process pia alitake part cause nilikuwa nimeambiwa, wewe marks yenye umeshika unaweza tu enda tu polytechnic, but I thank God cause
Will you mind to tell us? Ama will you mind to tell us?
Okay,
Hiyo yenye unaambiwa ati uende polytechnic.
I was having to something and it was at least because I equal on something, you see.
Yeah, hiyo ni marks unaenda high school.
So the painful thing was, for me, I'm willing to get more education.
Yeah, 400 marks ni marks unaenda high school.
And kitu yenye nasemanga ningepata more than that, but sikuwa na hiyo opportunity cause the moment ningekuwa nasoma nilikuwa natumia kufanya kazi zenye maybe wazazi wangekuwa wanafanya.
Mm. Mm. Yeah, we didn't have enough time. Mm. Vitu zingine. Eh,
So after nimetairi, during that inakuanga a week ya circumcision, it happened bado in the middle of the week mguu ikaleta shida.
mhm. Mm. Mm. Tena.
So sikuwa naweza kwenda.
Soko na injuries mbili.
Yeah. So ikakuwa like according to the tradition hawezi enda hospitali, maybe daktari akuja akutibu.
You can't go anywhere. Eh, kwa nyumba.
So like at least nikatibiwa na nikakuwa nimerudi sawa.
Mm. Mm.
So the challenging thing was sasa nimetoka ocha, Na nimeanza kukaa na mzae na the new mother now.
Now the new mother. Huh?
So ikakuwa like tukaenda hivyo in the season before niingie form 4, form 1, sorry, tukakosana kidogo na mzae.
Mm. Mm. Mhm.
It's a bit, alikuwa anataka kunichapa.
And why are you korofing, mnakorofana na baba yako every time, like unaenda kwa babako mnakosana? Kwa nini?
Okay, acha niseme for me most of the time hapo ni mimi nilikuwa nimefanya makosa cause nilikuwa nimemdanganya.
Mm. Mm. Mm.
But unajua after umeongea ukweli haufai kuchapa, unafaa at least kusamehewa.
Mm. Kuongeleshwa, yeah.
So alikuwa anataka kunichapa and in a way that alikuwa ameanza kunikimbililia, nikaona hii vita siwezi gojea. So ilibidi, it was in the morning, ikabidi nihepe.
Uka.
So nilitokanga from Ruiru to Komothai miguu. I will never forget. And because it was hiyo duration ya 31st, nilifikanga tu, ilikuanga kitu that 31st. Ilikuanga kitu 30th, the following day was 31st. So venye nilifika tu home ocha, nilikuwa na ile fikra venye mi naona ama the small challenges nimepitia kwa maisha, I'm not worthy to live again.
Mm.
So nikadozi hiyo siku, the following day 31st mchana, nikasema sasa nitafute kitu yenye inaweza, ama nilikuwa nafikiria nijinyonge ama nikunywe dawa.
By that time.
Yeah, there is this medicine inatumiangwa kuua hizi nini, na Kikuyu zinaitwa thagari.
Manyasi, dawa ya nyasi. Tuseme tu dawa ya nyasi.
So it is very strong because according to the experience ya watu wenye wamekunywa.
Mm. Hulezi last, never last.
Yeah, so mi niliendanga kwa shamba ya one of my cousin. Kuna zenye alikuwa anabakisha, nikauganisha zote zikakuja like a quarter of it, nikakunywa.
Wakati.
Nilikunywa nikiwa kwa bed ndio nisistrain sana so nikakunywa, nikasema acha tu nigoje nikufe. So after nimekunywa, I don't know why, I don't know what happened, cause nilijipata like instead nikue na develop any reaction, nahisi njaa kabisa.
Mm. Because God is not yet done with you.
So hiyo kitu ilinishangaza sana.
Uh-huh.
So nakumbukanga nikasema acha tu niende kesha, nikikuja nikuje tu nijimalizie, nitafute tu kakamba nijihang mahali.
Mm. Mm.
But I thank God there is one of my friend up to today, na mwambianga asanti sana, cause the moment tuliendanga church ni alituma nikae chini nisikize word, and naweza kumbuka sana ilikuwa Ezekiel 37, na ikanipe hope at those dry bones.
Mm. Mm. Yeah, man. Mm-hmm.
Mungu alitumia Ezekiel akaweka breath zikaishi.
Yeah, zikafufuka.
So mimi at least ilinipe hope na nikaona there is no need nianze kujimaliza tu.
Mm-hmm.
So in the process nikajiaccept na nikasema vile tu itakuwa ikue. So tukaenda hivyo, by the grace of God tukarudiana tena na mzae, we organized tena, nikarudi Ruiru.
Mm-hmm.
In the process that madam, that lady alitake a part kunisaidia kujoin high school na that one of my one, that one cousin of mine. So nikajoin St. Patrick's and nikasoma. By the end of first term
Mm.
tena shida ikarudi ile ya miguu, but that time ilikuwa very worse because I'm fainting like 7 hours, I'm paralyzing, nakuwa like I'm paralyzed.
Oh.
So kutake treatment, cause nilikuwa napelekwa hospitali kama saa hizi tajisikia kitu saa 10.
Mm-hmm.
So it take time cause ilienda hivyo like even more than 4 times. So walimu wakaona this condition is becoming worse, na ikafika mahali nikakuwa rejected even in school, because the moment I nikicorrupt tu hivyo nianguke, Anasema naenda chini ya bahari, nimeanza kuworship shetani deep, sasa nimeingia devil.
The idols. Simamia hapo mtazamaji, so that we can be able to go for a short commercial break. We'll be back after this break. Keep it tuned, keep it locked here. Back, we are back today on our set or in our channel we have a guest. Tumekuwa tukisikiza story yake. Tukaenda break, tumefika mahali umeambiwa umeweza kufaint na ukaambiwa ya kwamba you are worshiping devil. What happened from there?
Okay, from there nilipeangwa ruhusa shule, like a brief time, nikaambiwa niende tu kwanza ni seek treatment.
Mm, mm, mm,
So it happened, nikaenda nikapelekwa hospitali, nikafanywa check up,
mm,
nikapigwa hadi picha, several pictures, but hakuna results zenye zilikuwa zinatokea.
mm, mhm,
So it reached to a point sasa hata daktari yeye mwenyewe akasema this guy is so complicated cause hakuna kitu yenye inaonekana and yet anafeel uchungu na anashinda kutembea.
mm, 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 mm.
So ikafika mahali nika seek treatment zikakosa kuwork. It happened my mother in law tukaanza kujaribu tuone hata kama
Mother in law ulikuwa umeoa ama shosho yako?
Sorry, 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 I have made a mistake. That is my stepmother.
Oh,
Sorry, si wanaitangwa hivyo?
Unge mama wa kambo ama stepmother?
Eh, yeah. So it reached to a point kaanza kuniambia we can try tuone kama maombi itawaka, but still ile maombi nikiombewa nothing is changing.
Mm, mm, mm,
So ikafika mahali like my dad hata yeye akaanza kuproclaim na kusema hadi mi nimeingia devil worship, damu ndio maana na faint, ndio maana nimeanza kuwa msick hivyo.
mm,
So hata yeye akaanza kunitenga.
mhm.
So ikafika mahali hata wakakuwa wasikizani na my step mother cause ya hiyo. So mi nikaona instead niharibu boma, acha kwanza tu niondoke for good, nirudi kwanza ocha.
Yeah. Sasa utaenda wapi mgonjwa? Mm,
So the moment nilirudi at that time nilienda tu home, but my cousin was so concerned about me, so alikuwa ananiangalia angalia, but at the season nilikuwa nasoma Catholic.
mm, mm, mm. Okay, nikuulize kitu before we move on. All this time you told me you have a firstborn who is a brother. Hii time yote yako wapi?
Okay, yeah, after the separation walienda na madhe, so alienda kwa yeye, aliachwa kwa shosho.
Mm. Mhm.
Na kitu ingine, at that time my mom was not concerned about me cause anafikiria I'm in a safer side.
Okay, I understand now. So let's go.
So after nimekakaa ocha, at the season nilikuwa naenda Catholic, so nilikuwa tuna jaribu ile kuombewa na father, nothing is working.
Mm.
So it reached to a point ikafika nimefeel nimekuwa at risk. So it was at the end of the term, so nikaenda nikafanya exam.
Mhm.
But after nimefanya exam, kuna that week after umefanya exam nagojea results.
Mm.
So ile shida tena ikakuwa like I'm worse again, ile naanguka, lakini hiyo nilikuwa tu naweza kutembea but naanguka bado.
No. Mm.
It take time cause nilikuwa naanguka more than many hours. So it happened one night nikaanguka bado.
Mm.
So ili take time cause like sasa hapo ndio hadi my fellow students wakaanza kuproclaim this is a devil worshipper agent kabisa, cause umeanguka na ujisikii, but maybe unajaribu kuturn nini hivo.
Mm.
So ikafika mahali walimu wakasema huyu msee haezi hadi kaa shule. Nikapewa transfer for good, nikaambiwa nitoke shule. So after nimetoka shule niliendanga tu home.
Sasa nimerudi tena Ocha tena. At that season mzae alikuwa analeta shida na mimi sana. Anasema hata huko sifai kukaa, nafaa nitoke tu niende nitafute madhe sasa tukae na yeye. So in that season ndio nilikaa chini nikajiuliza, whole, as in, shida, as in, ni nini inatuma nipitie all these things? Nini inatuma nikuwe msick? Nini inatuma nianguke? So I take my time na nikafikiria, what can I do at least ni change ama ni transform maisha yangu, niache kuwa like nimekuwa burden kwa kila msee cause ya kuwa msick na mashida zenye haziishi. So I decided, before nilikuwa naenda Catholic and I was an altar boy at that time, na nimeserve for long, ni kutoka ni kwa the whole duration ya primary school I was an altar boy. So nilikuwa tu bado napenda Mungu. Nikasema let me take my time, I just make a promise to God, nione kama itawak, nione kama nitaweza kusurvive. I remember I told one thing, let me God make a promise to you that ever in my life I will serve you, na wewe usikai niachilia na nisikai kuwa msick tena. So kutoka hapo mi sijai kuwa, as in sijai gojeka tena, sijaipitia hizo mashida za kuanguka, sijaisikia huyu uchungu ya mguu tena.
Glory to God.
So God, Mungu akafanya, akatransform maisha yangu. And that's why hadi wa leo nasemanga since 2016 I do live a covenant life yenye Mungu alianza kutransform vitu venye mi sikuwa na expect. So after nikakaakaa, so imekuwa like hata second time watu wamerudi shule, I'm not even decided where to go. So mzae akaleta shida sana, ikabidi sasa nitoke hadi Ocha home. So nikarudi tu kutafuta madhe. After nimeenda tu nilienda Ocha kwa shosho. Kufika kule, as in hawakuwa vile stable, so hakuna pesa ati unaweza pelekwa shule. Madhe na yeye hakuwa vile stable, so ikabidi ile the only option iko maybe tuweze kufikia mzae kidogo, tuone kama anaweza kubali kulipa school fees. So nikajaribu kumreach up, hataki. Na the second thing, hadi sikuwa najua the next school yenye naweza enda.
Ni gani?
So ikafika mahali nikakaa chini nikafikiria, and because I have not done anything bad yenye ilituma nifukuzwe shule, it's all about my health ilituma nifukuzwe, let me just try again nirudi shule nione kama wanaweza nichukua. So after nimerudi shule, tuliongea sana na principal and the deputy principal, and nikaelezea si as in, nimekuwa sawa, sijaanguka tena. So they accepted me again. And in that process tena ikakuwa vita, shule umekubalika kurudi but hakuna school fees. So tukaanza zile makesi like kukimbizana polisi nini. Okay, ikafika mahali mi nikaona this is not nice at all. Kama watalipa ni sawa, kama watalipa ni so. Mzae ikafika mahali akapushiwa akalipa. So nikarudi shule na ikakuwa like I'm living a new life, because those people who rejected you, they are coming back to you. And in a way that they are coming back to you, it was so funny because nilikuwa like in the morning devotion, I am the one who is leading. Either way, yeah, either way in class, either way in parade, either way in hata evening devotion. Ikafika nikuwa like form 1, kila mtu akuwa na shida shule, they knew the only person who can find solution, it's Devi. So ikafika mahali hata jina ikabadilika, because ukifika CU, they know your presence is enough Mungu aonekane. If it's preaching, walikuwa najua this guy is able. Hata nakumbuka there is one verse hata waleo napenda sana, inakuanga Psalms 27 verse 1, because that was the verse yenye nilikuwa najua sana.
Na ndio nilikuwa nime preach for long ati the Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? The Lord is my stronghold and my, so ati whom shall I be afraid of?
Yeah.
So it was so funny because I was having that courage. Na hapo ndio Mungu alianza kunitumia in a way that people never understood. Because ningesimama CU and I speak one word, niseme kutanyesha tukimalizia. Na hakukuwa na mawingu, na the funniest thing, kutanyesha tu. So ilifika mahali they changed my name from David to Muhunjia. So ikakuwa like nimedevelop legacy ingine shule yenye watu hadi mimi mwenyewe sikuwa nafikiria. So ikaendelea hivyo, tukafunga shule. So nafunga shule naenda kwa shosho. Nafunga shule hivyo. So ikafika mahali it happens nikafunga shule one season. One of, as in my brother akaniletea shida sana usiku. Alikuwa anataka kunichapa, ananithreaten, akiniambia hata huko utakaa. So me, I'm that person. I never
No, even your own brother is rejecting you.
Yeah, I never beg anyone. So I was just believing God. Ushaikuwa ile na wokovu yenye unaamini hata nikilala nje Mungu najua atakuja kuonekana.
Mm.
So ikafika mahali, that is nimeenda inaelekea huko 2017.
Mm.
So ameni reject and I was having only 2 days ndio nirudi shule. So mi nikahepa na nikaenda. So after nimetoka shule, after nimetoka kwa shosho, nilienda kwa my friend nikakaakaa kidogo tena nikarudi shule. But for a duration of one year it was so challenging cause shule unapata school fees haijamanajiwa kulipwa yote. Ikafika mahali mzae akanyamazia, akaacha kulipa. Madhi na yeye alikuwa ananisaidia na mali anaweza tu. Unapata maybe unarudi shule like you are having a little money hadi haiwezi unafanya hesabu kama inatosha fare, lakini shopping unapata maybe labda ununue Colgate ile dogo kabisa na ununue.
Oh, it was a boarding school.
Yeah, so it was so challenging hadi sometimes kupata shopping.
Mm.
But there is four of my friends up to now nasemanga, four of them, they happen to help me.
Mm.
At that time shule nilikuwa like I'm having a ministry, cause ikifika CU they knew kama Devi akuji, nikienda YCS watanifuata wote, nikienda CU watakuja. Ikifika evening devotion they knew. Na mi my hard training, sikuwa naomba kama nimesimama.
Mm.
I always pray nilikuwa nimepiga magoti. So walikuwa nasema sometimes it's like you are doing harassment to us, cause tunaenda evening devotion, we are playing almost 40 minutes na tumepiga magoti.
Mm. Mm.
So they happen to strain. But for me nilikuwa nawaambia what we are doing today, our future to come itakuwa sawa cause ya hii maombi.
Mm.
Unaweza shindwa kuomba hiyo time, but saizi tuko na hiyo energy na tuko na hiyo nguvu, wacha tuombe. So Mungu akaanza kunitumia in a design sikuwa naelewa. Ningekuja nikuone na uache kukunywa bangi. So sijui kama unakunywanga, but in my process ya kuomba ama kuwaombea, na point tu moja namwambia we uachane na bangi. So huyu msee into the mindset alikuwa nadhania nishaimuona, and mi sikuwa na kuona mara mbili. Nikikuona mara ya kwanza ukatae kusikia na ujaribu kama ukae kama unaniinukia, hata huko nakaa shule ulikuwa umeshikwa na umefukuzwa. So ikakuwa like I'm in a battle again, cause Mungu anakuonyesha vitu zenye hadi wewe mwenyewe uelewi na hujaiona mtu akivuta, but umemuona, and in the morning or in the middle of the day ameshikwa na amefukuzwa, unaona? So walikuwa wanasema huyu ni snitch, ni anasemanga ni anaendanga kutuse, but for me sikuwa najua anything. Ni ile tu nikiomba Mungu ananionyesha kitu na nawaambia, because there is a way Mungu alikuwa ananitumia, yeah, sikuwa naelewa.
Mungu anamuonyesha mtu.
So nikaendelea hivyo like 2017 yote na mashida.
Hadi ikafika hapo Dec. Ikifika hapo hivyo that term ikahappen nimefukuzwa cause school fees ilikuwa mingi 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 sana. And at this season sikuwa na any solution. Nikasema acha tu kwanza niende ocha, that is kwa shosho, nikae kidogo, then nijue what next. So after nimeenda, I don't sielewangi nini tulifanya nanga hadi ikafika mahali akanirusha nje na yeye amenifukuza. So it was hard na ilikuwa difficult cause nilitokanga huko. There is one church nilikuwa naenda hapa hivi, sitashinda nikitaja ni wapi, but ni hapa hivi tu Thika Road. So it was on Tuesday, nikaenda nikaombewa, but there is one thing niliambiangwa na pastor, we tu kuwa na hope Mungu atakuja. But nikashindwa, huyu msee ako na ability, anaweza nisaidia,
But hakukusaidia.
but hakunisaidia.
Aha.
So that time I remembered one of aridi akanichukua tukaenda nikalala kwake hiyo siku wa church, but sikuwa na feel nilikuwa nimeridhika. The following day, it was on Tuesday, tulikuwa tunaenda kesha, as in crusade, mahali along Thika Road tu. So after crusade mi sikuwa na mahali pa kuenda. So kitu saa 6 hivyo after imemalizika, it happened nikaambia msee mmoja anisaidie nione place yenye naweza lala. Akakuwa concerned, aka involve the chairman wa kanisa nini hivyo, and still wakakaa kama wanani threaten, wakaniambia wewe ni lazima sijui uende kwenyu, najua uko na watu wenyu nini hivyo. So ikakuwa a big issue. Wakaniambia ni namba ya nani unajua kwa kichwa tumpigie. I have one of my family members, nikasema apigiwe. Mahali alikuwa at Kabete, you see, Kabete Polytechnic. So wakanipandisha gari, that is around saa 7 za usiku. So nikaenda hadi Kabete, nilikuwa nafika almost 3 za usiku. Venye nilifikanga around that area, hiyo town, hakuna msee wa nduthi nilipatanga. Hakuna, nilipatanga tu mzae mmoja. Nikamuuliza kama anaweza nisaidia na simu, akaniambia simu yangu nimeacha tu kwa nyumba, lakini tunaweza enda nikusaidie upige. So in the process nikakubali cause hakuna mtu mwingine nilikuwa naona within. Kwenda kwake nikamuelezea msee mwenye nilikuwa natafuta. Kaniambia hata namjua anafanyanga job next to me, of which alikuwa ananidanganya. So tukaenda kwake, alikuwa na shop ya kushona nguo mbele na nyuma alikuwa na a room kwenye sasa alikuwa anaishi. So akaanza kunionyesha hizo masuti, ikafika mahali nikashikwa na uchungu, as in, instead unisaidie na simu, unaanza kunionyesha vitu zenye I'm not concerned with. So akaniambia simu yangu hadi charger haingizi moto, so maybe ulale kwangu, mtaonana naye nini kesho. So in the process nakumbukanga nikakubali, nikaingia kwa bed nikalala. But msee akanigonga gonga, akaniambia hebu amka kidogo. Nikashindwa anataka aje. Akaniuliza, do you know sex? Nikamwambia yes I do. So akaniambia mi kenye nataka to have sex.
Huyu jamaa.
Yeah, ni mzee huyo, hata ni mzee. So mi ikabidi
Alikuwa kama how old?
tuseme 50s. So nikafeel uchungu sana na singeweza hadi kusema duru. So mi niliamka nikapiga magoti nikaanza kuomba. After nimeanza kuomba, I don't know whether ni confusion ilimshika, akafungua mlango na akanifukuza, akaniambia we enda, we enda. So no, hakufanya.
Did he manage to do whatever he wanted to do?
So mi nilitoka mbio nikaingia kwa hapo hivyo Polytechnic Kabete, nikasaidiwa nao soldiers, nikapiga simu tukaonana na mwenye nilikuwa naenda kwake. But still nikienda kwake sikuridhika cause maisha yenye alikuwa anakaa, it's somehow a tough life.
That family member.
Yeah.
So nikasema let me move out.
Okay, to cut this story short, it imekuwa long sana. Kuna place uliniambia now you met sijui Ruto.
Okay, let me, I'm almost.
Yeah, nataka utupeleke hapo ndio so that we can be able to cut the story short.
Yeah.
Yeah, na
Okay, in the process after nimetoka Kabete, nilirudingi tu church. Nikaona there is nothing I'm gaining. So nikakuja along Thika Road, nimekaa kwa streets almost 2 weeks to 3 weeks.
Yeah.
So nikaanza kujiuliza what solution ama what can I do ndio at least nianze kujifanyia kazi nipate pesa. So nikaandikwa, nikakuja Ruiru, nikaandikwa mahali kwa hoteli. So nilikuwa napika mandazi na chapo, sikuwa najua. So it was another a painful season cause umeandikwa job lakini hujui kupika vizuri vitu. So venye tu niliandikwa, nilikuwa naingia 3 za usiku naenda kupika.
Ndio kutayarisha.
So ikifika asubuhi nilikuwa natokea kitu saa 3. Ikifika asubuhi unakauntiwa hasara hadi unaenda negative something cause umepika vitu zenye umepika umeharibu mingi, as in umeharibu mandazi mingi, umeharibu chapo mingi.
What?
Na nasemanga I think Mungu akikutayarisha ama akikuprepare kitu ni lazima upitia a hard time.
Challenge.
So nikawork like a week and a half. So nikasema because nothing I'm gaining ama hakuna pesa zenye napata hapa, acha mi nitafute job ingine. So at in the process, saa hizo nilikuwa nimepata jamaa, nikamwelezea shida yangu, akaniambia mi nitakuhost kwangu, at least utafute job ujisimamishe. So afterward ndio nikapata job Kamakis. Na in the process ndio nilikuwa nikienda, I was like a crazy person. I believe God, I believe God is there. So nilikuwa naenda kazi, natoka kwa hao kitu 5, naenda nikipiga magoti kwa barabara, nikiulizanga Mungu maswali, nikitaka as in, God, I need a reply because I have seen you na nimekuwa famous hadi shule because of nothing, but ni wewe tu umetuma hizi vitu zote zi happen. So nikaambia Mungu hadi saa hizi nataka tu you give me only 4 years nisome. Nikisoma all my future nitaishi kukutumikia. So watu wanasemanga Mungu asikiangi, but mimi niliona Mungu hata hakumaliza wiki. Cause in the process place yenye niliandikwa nilikuwa nafanya kazi ya waiter. So nilikuwa pale Kamakis, it happens Ruto akakuja one day. Na design yenye alikuja, aliingia kwanza na security haikuwa, ilikuwa nyuma. So watu hawakujua ni yeye ameingia. So he demanded for some chomas na supu. So tukua pale tukaanza kurushiana, we peleka, we peleka. Mimi nikasema tu acha nipeleke. So venye tu nilienda kuserve, yeah, hawakuwa wanajua ni nani.
Sasa watu wanabishana kuserve deputy president. I wish I was there.
So for me nikachukua nikapeleka, cause bado nilikuwa na ile unyonge, unaona uko mdogo bado but unajifanya bado we ni mkubwa, cause hadi mwenye alikuwa ananiandika hakuna mahali alikuwa anajua niko shule, hakuna mahali sikuwa nimepatiana any details.
Yeah. Yeah, when
So nikaenda nikamserve, but venye tu niliekelea supu nikaona ni nani, mimi I never moved. Nilikaa tu mahali alikuwa na nikamwambia ukweli, mi sitoki hapa hadi unisaidie, hadi unisaidie. So tulikuwa several waiters like 5, lakini wote wakavurutwa nje. By the favor of God, Mungu akanitetea, akaniuliza sawa, wewe unataka nini? Kamuelezea the challenges, the problem, akanisikiza. So he decided to help me, akabeba namba na akaniambia wewe nitakutafu. So after tumeonana na yeye on Friday, I was having a friend kutoka shule, kaniambia acha tuende mahali maombi, kwa sababu shida zako zinaonekana zimekuwa mingi, uombewe tuone kama kutakuwa na any change. So I decided niende. So on Monday before, instead niende job, niliendanga tu kuombewa. But after nimefika mahali tulikuwa tunaenda, my boss akanipigia akaniambia 'Cause umechelewa kuingia job, hata usikuje. So nikafutwa kazi hivyo. So nikakuwa on another side I'm in a desperate mood again, 'cause nimelose job, ndio at least ilikuwa inanisaidia, but mahali nilikuwa nimepelekwa, I happened to meet one lady mwenye hata leo nasemanga ameprepart. So akanipe courage, akaniambia wacha nikusaidie ukae na kazini yangu, at least tujue tujaribu kutafuta usaidizi. So nikashift from Ruiru nikaenda Kahawa West, and that lady, she is a reverend. So on one Sunday tukaenda church, but in the process Ruto naye akakuwa ametumana place yenye nilikuwa nafanyia kazi nikuje nikujiwe. So wanajaribu kupiga simu iko silent. So tule tusimu tumzee mzee, hata mawe ulikuwa unafunga na brada. So nilikuwa na kasimu kama hako. So it was so challenging, umekuja kutafuta place yenye unafanyia job na nilifutwa.
Na ulifutwa,
So wakajaribu kunifikia na simu. Yes, simu inalia but sisikii.
uchukui.
Kalikuwa silent. So as in wakaambiwa wakakaa hapo like 2 to 3 hours sionekani, so wakabidi waende. But after nimetoka church, I happened kupata many missed calls, nikapiga. So that when nikapata one phone call ilikuwa imetoka kwa msee anaitwa Mr. Mureithi, I think ni MP mahali Embakasi. So akanielezea there. Sasa ndio nilipatanga usaidizi, nikaambiwa nipatiane all my details na nikalipiwa shule the whole.
So umelipiwa shule na ukamaliza. Amekulipia tu high school ama amelipa hadi university ukimaliza uende university?
Okay, amelipa high school yote, the whole the 3 years and the balances zenye zilikuwa zimebaki.
Okay, ita umepatana na Ruto, ulimwambia kwamba wewe tu unataka kusoma high school tu peke yake.
Yeah, because me,
Aim yako tu ilikuwa umalize high school.
according to me or according to what I have prayed for God, ndiye alijibu instant, because that is a miracle.
Aha. Mm. Mhm.
That's why nasemanga I live a covenant life, because I make a promise with God, akaniokoa nikakuwa healed. Another thing, I have make a promise, Mungu nisaidie tu for 4 years nisome.
Sasa umemaliza.
Yeah.
Ulijaribu kumfikia kulipia university ama college?
Okay, nilimaliza, that is 2019.
Aha.
2020 najaribu kumfikia ikakuwa like haiwezekani, but mwisho mwisho ikukuja to 2020 hapo December, I happened to meet him again in town kwa Bishop Wanjiru.
Mhm. Mm. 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 Mm.
So tukaongea. At that time nilikuwa nimeipanga as a thanksgiving, cause for me nilikuwa na felt I'm supposed to say thank you, cause it is si kawaida.
Thank you.
Okay, si kawaida, cause mse kama huyo kuna wasi wengi humtafuta, kuna wasi wengi wangependa kusaidiwa, but kumpata si rahisi. So nikasema let me just find that another chance
Mhm. Mwambie asante.
nimwambie asanti.
Na ulimwambia?
But the way yenye tulionananga na yeye, it happened, there is some people in my future wamekuwa so supportive.
Mhm. Mm. Mm.
So sikuwa napata mashida, walikuwa wananisaidia, but ikafika mahali kukakuwa na so many quarrels, tukaondokeana na wao.
Mm. Aha. Mm.
And the moment tuliondokeana na wao, I was so desperate, cause nilikuwa naona like world imekuwa against me, kila kitu imekuwa worse.
Mm. Mhm.
So niliambia Mungu, just do one proof ndio nijue na hii uko pamoja na mimi, or just one sign ndio nijue you are the God mwenye natumikia ama naishia.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
So nakumbukanga nikitoka kwenye tu nilikuwa naishi, nilikujanga Thika. So at the moment hata wiki iko imeisha, nikaona Bishop Wanjiru akipreach in Kameme TV, and the following Sunday alikuwa na harambee ya construction ya church.
Mm. Mhm. Mhm.
So nikachukua, na Ruto alikuwa anakuja, nikachukua namba yake, Nikamwelezea, nikamwambia ningependa tu kumwambia asanti.
Mm.
So that the second time yenye tulimeet na yeye, and all those videos ziko YouTube, ziko Facebook, na nikamwambia tu, okay, even though si mi nilisomanga, ilisomangwa na bishop, akamwelezea na akapokea.
Mm. Mm. But sasa wewe hukupata chance ya kuongea naye personally?
Personally nilipata time akitoka, but aliniambia, "I will give you an appointment," of which hata waleo haijaifikiana.
Mm. Of which hata waleo hujaipata. Kama saizi Ruto anatutazama, what do you like to tell him?
Okay, at first mi naweza sema ni asanti kwanza, niseme tu ni asanti, 'cause I don't take that thing for granted, 'cause at first alinipe hope, aliniinspire, nikaweza kuendelea na maisha.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Na for those 3 good years amekuwa supportive, 'cause nikirudi shule hakuna kitu yenye nilikuwa nakosa.
Mm.
Up to a point nilikuwa nimesave pesa, nikaanza hadi kutoa nyimbo zangu. So naweza sema tu ni asanti.
Still you are a musician.
Yeah.
Oh, that's so good. Now, I think our time imekimbia sana and this interview is almost 1 hour and something.
Yeah.
But I want us to cut it short. Now, umeambia Ruto vile unataka kumwambia, and maybe it happens atawatch hii video. I know maybe he will reach out to you because you're gonna give out your number. So juzi you are talking to me about how the life has been so unfair. Let me not say unfair, but a lot of challenges.
Yeah.
And even you are telling me like you feel like you can even commit suicide because of how things are happening into our life.
Yeah. Yeah.
Nataka utuambie kwani what is happening to you? Nini inaendelea hapo unasema tumefika mwisho unataka hadi kujiua?
Okay, sometimes let me say, as a person kuna mahali unaweza fika you give up because how life iko.
Mm, mm, mm,
Because sometimes ama maisha yangu nakanga like an independent person, and yet I'm still young.
mm, mm,
At 20s and 21 ufai kuwa unakaa, unafaa kuwa tu still kwa mkono ya mzazi, but for me in that case si hivyo iko.
mm, mm.
So unapata sometimes you are passing many challenges.
So you are not good terms with your parents.
Okay, you see what happened, even to today, even up to now, the only person I usually talk to, it's only my mom.
Mm, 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 mm.
But sile naweza sema we are again, yeah.
Mnafunguani ya roho. Aha.
Na ikikuja ni mzae hata simu achukuangi.
Hachukuangi. Mhm.
So inafika mahali unapata in life you are just alone.
Mm.
Ukitaka tu usaidizi as in, life inakuwa ngumu, you are renting a house, unajifanyia vitu zako. So na nimetafuta job sometimes zinakosekana, so inafika mahali nafika mahali na give up, naona like I'm not supposed to live.
Yeah, I know saizi kwanza hakuna jobs. Mm. And how are you surviving?
Okay, for now I'm just surviving. Ile tu I'm having some friends who are supporting me, but ni ile tu ukipata shida unamwambia nisaidie tu na kamia, unaona ya kukula hivo hivo, lakini si ile tuna gain. Yeah.
Yeah, so okay, just look at the camera, talk to our audience, waambie unaweza taka kusaidia aje.
Okay, for me, at first
Mm, mm,
in my heart I felt like okay, naweza penda kuendelea na masomo, or otherwise naweza tu ama job, anything, any job, as in naweza fanya job ama by God wills nikipata pesa naweza penda kuendelea tu na masomo.
mm. Okay, which course unaweza taka kutake?
Yeah. Okay, naweza penda kufanya maybe marketing or accounting.
Okay.
Yeah.
Okay, my audience, so unatuwatch hapo. I've been talking with this guy. He has been trying to reach out to me. Ananiambia he's going through tough, tough times, even to get food. It has been a challenge. Mahali alikuwa kazi alifutwa. And pia ako na nyumba anataka kulipa, hana do ya kulipa nyumba. Wazazi wenye wanafaa kumsupport are not there to support him. So, nikasema mbona nisimlete hapa kwa Inspire to Inspire Organization and like tuone kama kuna mtu anaweza penda kusimama na yeye. Anataka kazi. Kama anaweza pata kazi, anaweza kujilipia rent yake, anaweza pata pesa ya kumlisha yeye mwenyewe, na pia hata maybe hiyo pesa apate arudi shule. So kama una watch hapo and you like to support this young man here, With a job or even pay him a school. Unaweza pia kuwa na job na unaenda shule jioni. Kuna part time classes.
Yeah.
Anaweza kuwa working na anaenda classes jioni. So if you are watching this show today, let's support this young man here ndo aweze kujisimamisha. And I have been telling young people to speak up, and I thank God for you because umejiongea, nikakwambia usinyamaze na what you are going through. Just speak up. You never know who is watching, you never know who is listening to this story today. Yeah, na unaweza saidika. So what I can tell you, nataka uwapatie namba yako ya simu ndo yenye wanaweza kureach out nayo.
Okay. Namba yangu ni 07 12 88 17 27.
Repeat again.
07 12 88 17 12.
712 88 17. Majina inatoa nani?
Sorry, 27.
27.
Eh.
Oh, I will correct it. Majina inatoa nani?
David. David Njoroge.
David Njoroge.
Yeah.
David Njoroge. So guys, let us support this young man. At least apate kazi ndo ajilishe mwenyewe, kwa sababu hakuna mtu anaweza tegemea, even family members, hakuna mwenye ako hapo kumsupport ama kumshikilia. So kama uko na job hapo ama unaweza msaidia pia, hata anaweza weka job yake in which way anaweza saidika. So just support him. So thank you so much for tuning in today, na asante sana Njoroge kwa kukuja, na Mungu akubariki sana, and I know your life will change, not gonna be the same again ukitoka hapa kwa hii show.
Karibu. Amen.
So asanteni sana ambao wametutazama, and make sure you subscribe on our YouTube channel. Don't forget to leave a comment down below there. And if you have a story, you are a young man out there or a young lady, you have a story and you'd like to share with us, kindly contact us. Our number is at description box there. Go at the description, you get our number there. Call us, or even I'll write it here. I'll write our number there so you can be able to contact us. So thank you so much. I'm Henry Karanja. Thank you so much. Shalom.